السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tuendelea na ile ada yetu ya zamani ya kukumbushana mawili matatu kila kabla ya sala, insha Allah leo kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tungependelea tuzungumze kwa ufupi kwa dhiki ya wakati kuhusu sura moja hivi, sura ambayo kwamba ni miongoni mwa zile sura ambazo kwamba ilipokuwa ukikulia wewe, mimi na wewe udogoni, wazazi wetu ndio walitufundisha. Sura ya kwanza kwanza, sura ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiipenda sana. Hii ni sura na ni sunna kwako wewe Muislamu pia kuipenda. Sura hiyo hiyo ndiyo miongoni mwa sura ambazo kwamba hazikupata bahati na sisi kabisa. Twaipenda kwa malengo mengine, si kwamba hatuipendi, twaipenda pia, lakini kwa malengo mengine. Nao si nyingine ni Suratul Ikhlas. Na tukizungumza kuhusu Suratul Ikhlas, tuzungumzia kuhusu Qul huwallahu ahad, mpaka tuseme hivyo ndo baadhi yetu tutaelewa kwamba hiyo Suratul Ikhlas ni ile Qul huwallahu ahad, sura ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwatuambia kwamba akiapa wallahi kwamba hii ni Suratul Ikhlas ni thuluthi ya Qur'an, akisema innaha la ta'dilu thuluth al-Qur'an, kwamba mtu akiisoma Suratul Ikhlas ni kama thuluthi ya Qur'an, ambapo hadithi hii wingi wetu huelewa kwamba mimi nikishasoma Suratul Ikhlas nikizichapa kama mara tatu hivi tosha, nishafanya nini? Nishasoma msahafu mzima. La, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuambia innaha la ta'dilu thuluth al-Qur'an, kwamba hii ni Suratul Ikhlas huwa ni sawasawa na thuluthi ya Qur'an, bimaana katika baraka na thawabu. Ukiisoma Suratul Ikhlas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukupa thawabu na baraka yakana kwamba umesoma nini? Umesoma thuluthi ya Qur'an. Swali la kujiuliza, kwa nini thuluthi ya Qur'an? Na ndio maana wanazuoni katika kugawanya Al-Qur'anul Karim wanatuambia ya kwamba Al-Qur'an imegawanyika katika thuluthi tatu. Qur'an ukiisoma, ukianza kuzigawanya zile sura according kwa zile topic zake, utapata kwamba Qur'an imegawanyika mara ngapi? Mara tatu. Thuluthi ya kwanza yamzungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi, na ndo maana ikafupishwa katika nini? Katika Suratul Ikhlas. Na ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia innaha la ta'dilu thuluthal Qur'an. Thuluthi ya pili katika Al-Qur'anul Karim huzungumza zile ahkam, sharia za Kiislamu, swala, swaumu, zaka, kufunga, ukifanya hivi hukumu yake ni hivi, zile ahkam, masala ya talaka, hukumu zote katika Uislamu. Thuluthi ya ngapi ni? Ya pili. Na thuluthi ya tatu katika Al-Qur'anul Karim huzungumzia kuhusu zile qasas, visa vya manabii waliotangulia, visa vya watu wema waliotangulia, visa na mifano ya watu waovu na adhabu waliopewa na Mwenyezi Mungu. Thuluthi ya tatu ya Al-Qur'anul Karim huzungumzia kuhusu hizi qasas. Na Suratul Ikhlas ndiyo miongoni mwa sura zile za mwanzo mwanzo kuteremshwa katika mji mtukufu wa Makka. Kwa nini sura hii iliteremshwa? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitangaza dini ya Uislamu, alikuja mmoja Akamuuliza, ya Muhammad, nasikia watangaza kitu fulani hivi, wazungumzia kuhusu nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nazungumza kuhusu Allah, nazungumza kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule akamuuliza, Mungu gani? Yuko vipi? Je, ametengenezwa na dhahabu? Ametengenezwa na fedha? Au ametengenezwa na nyasi nyasi hivi au mbao mbao? Sababu ya yeye kuuliza ni kwa sababu wakati huo Waarabu walikuwa wakiabudu nini? Wakiabudu masanamu, na yale masanamu walikiyatengeneza wao wenyewe. Kwa hivyo wao wakisikia kwamba kuna Mungu, akili huja mbio mbio kujua kwamba huyo Mungu amfanywa nini? Ametengenezwa. Ikawa yamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu nieleze huyu Mungu yuko vipi vipi, nataka kumjua mimi. Kufikia mahali ikawa yauliza nasaba yake vipi, babake ni nani huyu Mungu? Na ndio maana utaona wewe katika ulimwengu zile mythical religion, zile dini za kuzuazua, utapata wana familia nzima ya Mungu. Ukiangalia dini ya Wahindi, sijui dini ya kina nani, utaambiwa sijui Mungu huyu yaitwa nani, sijui alimuoa Mungu nani, mtoto wao sijui ni Mungu wa nini. Wana familia nzima ya Mungu wao huijua, subhanallah. Ikawa huyu humuuliza Mtume vipi nasaba yake, na ndo maana ikateremka Suratul Ikhlas. Malengo yake nini? Kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumueleza na kumfahamisha huyo anayeuliza kwamba Allah anayezungumziwa hapa ni Allahu Ahad, ni Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni mmoja. Na kuna sura nyingine ambayo kwamba hubebana na hii ni Suratul Ikhlas, nayo pia vile vile huwa hatuna bahati nayo, nayo ni Suratul Kauthar, inna a'tainakal kauthar. Hizi ndo sura ambazo kwamba swala zetu nyingi zimebebwa na hizi sura. Wale ambao kwamba wansoma wajua kwamba mimi nikisali rakaa yangu au swala yangu haisihi mpaka nsome Suratul Fatiha, kisha baadaye naweza soma sura nyingine. Sura ya kwanza ambayo kwamba humjilia mtu katika kichwa chake ni sura gani? Suratul Ikhlas. Na ikiwa watu uswali jamaa, pengine wakosa sala wakaunga jamaa yao, humwambia yule imamu nini? Usisome sura ndefu shekhe, twenda mahali tupe hiyo kul huwallahu tuswali twenzetu, usipige masura marefu marefu. Kwamba ile Suratul Ikhlas watu wameitweza, ndo katika miongoni mwa sura ambazo kwamba watu hawazioni za maana. Yani wewe ukitaka kusoma sura ya haraka haraka tutoke, soma sura kul huwallahu au inna a'tainakal kauthar bana, haraka haraka tutoke twende. Inna a'tainakal kauthar na Suratul Ikhlas, sura ambazo kwamba twazitweza sisi, ndio sura ambazo zimeubeba Uislamu. Takueleza. Tumesema Suratul Ikhlas yamtakasa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Suratul Kauthar nayo yamtakasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndio utaona wewe imebeba ile la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Sura hii ni yamtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sura hii ni yamtakasa Sayyidul Alamin, na isiye mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni Suratul Ikhlas, ndio miongoni mwa sura ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikizipenda sana. We msome Mtume sallallahu alayhi wasallam utaona wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokiamka kwa ajili ya swala ya alfajiri, kabla ya zile rakaa mbili za alfajiri kuna kablia, sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi twaelezwa alikuwa akipenda sana kusoma Suratul Ikhlas na Suratul Kafirun. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akihiji, akifanya tawafu katika Al-Kaaba, alikuwa akihiji huku akifanya nini? Akisoma Suratul Ikhlas. Mtume sallallahu alaihi wasallam ile swala ya mwisho ambayo kwamba ametusisitiza kabla hatujalala tuiswali, salatul witri, katika sura anazozisoma sura gani? Suratul Ikhlas. Na ndio maana utaona kwa wale wavivu ambao kwamba hatusali salatul witri mpaka Ramadhani, ile rakaa ya mwisho katika ile swala ya witri watu husoma sura gani? Suratul Ikhlas.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiipenda hii ni Suratul Ikhlas. Kwa hiyo ni sunna na wewe Muislamu uipende. Malengo ya kuipenda, usiipende kwa kuwa ni sura fupi, ni sura ya haraka haraka utasoma utoke uende zako. La, ipende kwa sababu ni sura ambayo kwamba yamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sura ambayo kwamba imezieleza zile sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimalizia na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahih iliyo katika kitabu cha Sahih Muslim cha hadithi safha ya 813, hadithi iliyopokewa na mama wa waumini Sayyidatina Aisha, yatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alituma kipote kwenda mahali, na katika ile gurupu Mtume sallallahu alaihi wasallam aloituma akawaekea imamu pale kwamba nyinyi hii safari mnaoenda imamu wenu nani? Ni fulani. Huyo ambaye kwamba alikuwa ni imamu amewekwa awe akiswalisha watu, hadithi yatuambia wakana yaqra'u li ashabihi fi salatihim, na katika zile sala alikuwa akisoma Qur'ani huyu bwana, fayakhtimu biqul huwallahu ahad, na kila akimaliza kusoma yeye lazima asome qul huwallahu ahad. Atasoma suratul Fatiha, atasoma na sura nyingine, kisha lazima kabla hajarukuu asome sura gani? Qul huwallahu ahad. Wale wenzake likawaudhi li jambo, kama kumwambia kwani hakuna sura nyingine sha? Wewe wacha qul huwallahu tu, huna sura nyingine unayoijua eh? Wakamuuliza, vipi bwana, mbona kila ukisoma Qur'ani watumalizia na qul huwallahu? Akanyamaza yule bwana, ikawa hawajibu. Akiwasalisha tena yuapiga nini? Qul huwallahu ahad vile vile. Waliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasaaluhu, wakamuuliza Mtume, wakamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule imamu uliotuwekea bana, kuna habari antufanyia. Ehe, habari gani? Kila akisoma Qur'ani lazima tusome qul huwallahu ahad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatuma akawaambia, nendeni mkamuulize, li ayi shay'in yasna'u dhalika, li ayi shay'in yasna'u dhalika, kwa sababu gani wafanya hivi? Hebu kamuulize, kwa nini yeye kila akiswali ufanya nini? Usoma qul huwallahu ahad. Walipokwenda kumuuliza, kwa kuwa ni habari yatoka kwa Mtume sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio yuwauliza, si wale tena. Akawaambia, nendeni mkamwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi naipenda sana hii ni qul huwallahu ahad. Kwa nini? Kwa sababu liannaha sifatur rahman, kwa sababu hii ni qul huwallahu ndo sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa ana uhibbu an aqra biha, na mimi napenda sana kuisoma. Wale walipokwenda kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawaambia, akhbiruhu, mpeni habari huyo, anna Allaha yuhibbuhu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye afanya nini? Yuwampenda. Akapata bahati ya kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kupenda kul huwallahu ahad. Lakini ameipenda kwa sababu gani? Liannaha sifatur rahman, kwamba hii ni kul huwallahu ahad yamtaja Mwenyezi Mungu, ina sifa tele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kinyume na sisi. Sisi twaipenda kul huwallahu ahad kwa nini? Kwa sababu mfupi. Ukishaisoma hiyo swala yako dakika 3-4 ushamaliza wewe. Na imamu akisoma sura ndefu akimaliza mwambia, ah bana, si ungesoma ile kul huwallahu ahad. Na wengine huona pengine ni aibu mtu kuijua hiyo kul huwallahu ahad. Ikawa ukifungua msahafu, napenda kusema haya maneno, watu kama Ramadhani watu wamefungua misahafu katikati, wewe waona haya kwa kuwa utafungua ule msahafu huko kwenye kul huwallahu ahad, watu waseme angalia mapeji yote yalala upande mmoja bana, jamaa soma kul huwallahu yule, ikawa ona aibu. La, kul huwallahu ahad, suratul Ikhlas ni miongoni mwa sura tukufu katika Al-Qur'anu Al-Karim. Kufikia hapa tutakoma.
Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.